Africans umemalizika pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni dhidi ya maafande JKT Tanzania. Young Africans wamelazimishwa sare ya bila kufungana. Nipo na GB 64 hapa kwa miongoni mwa mechi ameitazama, tathmini yake ulikuwa ni mchezo wa aina gani na ameyapokeaje matokeo ya Young Africans? Maana vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. GB 64 upo vizuri?
Mimi niko vizuri.
Na mambo yanasonga.
Mambo yanasonga. Leo usingizi ni mnono.
GB.
Usingizi leo ni mnono. Yaani siku zote mwenzio anapofiwa huwezi ukakumbuka kwamba na wewe utakufa. Sawa, wote tutakufa, lakini kwanza akifa mwenzio wewe ukafikiria kwamba sisi wote tutafanya nini? Tutakufa. Kifo cha mwenzangu, umeelewa bwana eh? Mimi nakuwa ni shujaa kwangu. Kwa hiyo moja kwa moja leo mimi nimefurahi sana.
GB 64 leo.
Nimefurahi sana kama wao walivyofurahia juzi. Umeelewa? Kutesa kwa zamu. Kwa hiyo sasa hivi zamu yao. Umeelewa ni? Afadhali sisi tumejifunga. Umeelewa bwana? Tumejifunga, tulikuwa tayari tushapata matokeo, lakini wao timu yao imeshindwa kutafuta goli. Na hapa ndo unapata uhalisia wa mwalimu wao.
Kwamba Ramo
Nini alichokizungumza? Mwalimu alishazungumza kwamba timu yetu haipati intensity ya mechi. Ina maana siku kinyume chake ikija kupata intensity ya mechi, Yanga hawezi kupata matokeo.
kama leo.
Kama leo na mimi nilishazungumza, Yanga timu yao ni Kidevele Kiduka King Kimaaga. Wachezaji wamechoka, wakikutana na mechi ambayo yani kila mtu anang'ata meno anahitaji kitu, basi lazima kunakuwa na nini? Kunakuwa na matokeo magumu kwa Yanga.
Mechi umeitazama GB 64 chini ya kocha mpya wa Young Africans Ramovic ameshaondoka. Kocha mpya wa Young Africans leo amejivisha majukumu ama amevishwa majukumu mechi yake ya kwanza kabisa. Utofauti wa Pila Ramovic, gusa achia twende kwao, na utofauti wa kocha wa leo mpya wa Young Africans ni upi GB 64?
Unajua Yanga ukiwalaumu makocha utakuwa huwatendei haki. Sawa eh? Wachezaji wa Yanga wengi wamechoka, commitment zao ziko chini. Umeelewa bwana? Tofauti na msimu wa mwaka jana. Especially wale waliotumika msimu wa mwaka jana, mwaka huu wamechoka kwa sababu wametumika takriban vipindi na misimu miwili mpaka mitatu. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta wale wachezaji wamefanya nini? Wamechoka. Kwa hiyo ile morali ya kuipambania timu inakuwa imefanya nini? Imeshuka. Lakini utofauti wa mpira, mimi naona mpira ni ule ule kwa sababu Ramovic yeye alikutana na mechi za wana GSM. Umeelewa?
Ramovic GB 64
Ramovic alikutana na wana GSM. Mechi ambazo naye vile vile alikutana na timu ambazo zinang'ata meno nao zilimshinda. Kwa mfano mechi za klabu bingwa.
dhidi ya Msialia.
Umeelewa? Dhidi ya MC Alger. Yaani kwamba MC Alger anahitaji kitu, Yanga anahitaji kitu. Mechi kwake ilikuwa ngumu. Lakini ukija hizi mechi zingine unakuta kwake zinakuwa rather fair, na ndio maana akakwambia kwamba timu yangu haipati intensity game. Umeelewa bwana? Haipati game tight, haipati ushindani katika nini, katika kucheza, kutokana na ligi yetu ina madhaifu. Madhaifu yapi? Anayajua yeye. Umeelewa? Lakini kikubwa mpira wa Yanga ni ule ule. Yanga anapokutana na timu ambayo ikikaa kwenye uhalisia wa mpira, na nilizungumza duru la pili, kila mtu atakaa kwenye uhalisia wa mpira kwa sababu mtu haelewi kesho yake. Umeelewa? Na ukishuka sasa hivi kupanda inakuwa ngumu. JKT Tanzania alishashuka, akaja amerudi tena. Kwa hiyo hawezi kukubali ashuke tena. Ndio maana unakuta amefanya nini? Amekaza. Kwa hiyo kila timu ikikaza, na JKT kamkazia Azam, sisi wenyewe tukazia.
Dakika za jioni sana.
Umeelewa? Dakika za jioni sema amekutana na timu ya Simba ambao wachezaji wake wadogo wadogo wakati tamaa. Muda wote wanashambulia tu wanakuja, ndio mpaka tukapata penalti, tukapata nini? Tukapata point.
Ameanza Clatous Chota Chama leo hii baada ya kipindi cha kwanza kumalizika, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Comment zilikuwa nyingi sana kwa Young Africans kwamba Chama alikuwa anachelewesha kufanya maamuzi. GB, kwa namna mchezo ambao umeutazama, ni kweli Clatous Chota Chama alikuwa anachelewa kufanya maamuzi?
Clatous Chota Chama watu tulishazungumza kwamba Clatous Chota Chama kwa sasa yani alichobakisha sawa ni zile mechi ambazo timu inashambulia muda wote. Lakini timu ikiwa inafanya nini? Yaani watu wamekaza meno, umeelewa? Wanagonga Chama huwa mechi hizo huwa haziwezi. Hata wakati uko Simba. Yaani mechi ikishakuwa tight, huwa Chama mara nyingi huwezi kumkuta anatia miguu yake kwa sababu analinda sana mwili wake. Umeelewa? Ili aendelee kucheza. Kwa hiyo JKT leo katika timu ambazo zina defense ngumu ni JKT. JKT wana defense ngumu sana. Sasa defense ya JKT ili uifungue, unatakiwa uwe na Ateba. Umeelewa? Uwe na Mpanzu. Umeelewa bwana? Uwe na kina Jincha Zawa, uwe na kina Ladack Chasambi, kina Kibu Dennis.
Defense ya JKT, defense ya JKT Tanzania.
Ndio unaweza ukaifungua defense ya nani? Ya JKT. Lakini defense yao ni very very tight defense.
Maneno yamekuwa mengi sana kwa upande wa wananchi Young Africans, kocha mpya GB 64. Watu wanampigia taswira kama ameanza vibaya hivi sasa, ameambulia sare kwenye mbio za ubingwa, watu wakaenda mbali wakasema Huenda hata Pasaka sifike.
Anaweza asifike kweli Pasaka kwa sababu mimi watu wa Yanga ninawafahamu. Sawa, watu wa Yanga mimi ninawafahamu na huyu mwalimu ni mwalimu mdogo na vile vile.
Mwalimu wa Young Africans.
Usi alitoka Singida, si alikuwa Singida? Kwa hiyo ni mwalimu wa Singida, alikuwa hapa hapa ndani. Sawa, anaijua ligi ya ndani, intensity ya ligi ya ndani anafanya nini? Anaifahamu. Lakini kikubwa uwezo wake ni mdogo kwa sababu kwanza kitendo cha kuanza na sabu, Aziz Ki amekaa sabu.
Of course.
Na Aziz Ki anapokuwepo uwanjani hata kama hakupi kitu, lakini anakuwa anakabwa na mabeki zaidi ya wawili. Kwa hiyo hao wengine wanapata nini? Wanapata nafasi. Sasa matokeo yake kipindi cha pili mechi ishawapalia, wenzake wameshachoka, yeye ndo anakuta anafanya nini?
Mechi ya leo inaweza ikatuzilishia kwamba zilikuwa kuna taarifa nyingi zinaenea kwamba kocha wa Young Africans CV yake haitoshi, yalikuwa maneno mengi sana. Mechi ya leo inaweza ikatudhihirisha performance ya kocha mpya Young Africans.
Performance yake inaonekana. Yaani inaonekana kwamba ni mwalimu ambaye hana mbinu kwa sababu alivyocheza kipindi cha kwanza ndivyo alivyorudi kipindi cha pili. Sawa, wewe ushaona kipindi cha kwanza watu wamekaa uwani, wana watu 7 mpaka 8. Unatakiwa utafute mbinu mbadala uchezeje ili wafungue. Yanga alitakiwa apitie sasa wapi? Kwenye flanks pembeni. Unapofungua kwenye flanks pembeni maana yake tayari hawa wanakuwa wanafanya nini? Kwa hiyo alitakiwa atumie wachezaji ama natural wings. Umeelewa bwana? Lakini matokeo yake amemuingiza Max, amemuingiza Azizi, wote wakawa wanafinya wapi? Wanafinya ndani. Sasa ukishafinya ndani maana yake kuna kuwa na compactness. Wale wako wengi na nyie mko wengi. Matokeo yake mpira yani katikati unakuwa ufanye nini? Hauchezi vizuri. Kwa hiyo ukipiga chenga moja ya pili mtu tayari ameshafika wapi? Ameshafika miguuni.
Wanasema wameshindwa kufocus kwenye mechi yao, wamemng'ang'ania Ladack Chasambi. Maneno ambayo yanatembea ni kweli Young Africans walishindwa kufocus kwenye mechi yao na wakamlia Chasambi.
Unajua malipo ni hapa hapa wapi? Hapa hapa duniani. Unajua Yanga walichopania ni kumharibia Ladack Chasambi maisha. Sawa eh? Wamesahau kwamba wana mechi ya ligi kesho kutwa. Matokeo yake mitandao ya kijamii yote imechafuka. Mpaka jezi wamechapisha, baadhi ya mashabiki wa Yanga wameuziwa 70,000 50,000, wanazivaa jezi za Ladack Chasambi.
Jezi ya Chasambi zilichapishwa maalum.
So, kwani Manara si alionyesha Chasambi Bugatti? Sasa Chasambi Bugatti si alionyesha? Kwa zile jezi hadi mashabiki wa Yanga wengine wamenunua jezi, wengine jezi zao wametoa ndani, wamezichapisha Ladack Chasambi, wanafanya nini? Wanavaa ili kumharibia maisha Ladack Chasambi. Yaani Simba tumchukie mchezaji wetu ili tuachane naye wapate kumpata kiurahisi. Kwa hiyo ile ni system ya kumharibia nini mtu maisha. Sasa Mungu amelipa hapa hapa duniani.
Malipo.
Malipo hapa hapa duniani. Yale ndo leo mechi ya leo ndio malipo ya nini? Malipo ya Chasambi.
Mechi ya leo GB
Ni malipo ya Chasambi leo.
64, mambo hapo mengi sana. CEO wa JKT Tanzania aliibuka na kuongea mambo mengi sana, akasema kwamba sisi hatuna vinasaba na Simba bali tunakwenda kutimiza ahadi yetu. Ni kweli yalikuwa maneno mengi sana kwamba huenda JKT Tanzania kuna nguvu nyingine ambayo inatokea upande wa pili GB 64.
Hapana, sisi hatuna mahusiano na hatuchezi mpira wa design hiyo. Sisi tunacheza mechi zetu. Tukishindwa basi tunarudi kwenye nini? Kwenye uwanja wa mazoezi, tunafanya mazoezi, viongozi wana plani mechi, wanaandaa mechi inayofuata. Hatuna plani ya nani aharibu nani hatuchezi ligi ya hivyo. Ligi ya hivyo wanacheza wao. Yaani wanaombea kwamba Simba adondoshe. Kwa mfano kama leo si unaona wametoa sare. Umeona leo wametoa sare. Baada ya focus mechi inayofuata watafocus mechi ya kesho, Simba naye lazima asuruhu au afungwe. Sasa sisi mpira huo hatuna. Mpira wetu sisi tunashinda mechi zetu. Tume draw mechi iliyokwisha, tunaangalia mechi inayofuata ambao ni nini?
GB 64 mambo hapo mengi sana kwa namna ambavyo kwa haraka haraka Simba ametoa sare mechi iliyopita, Young Africans ametoa sare mechi hii, mbio za ubingwa hivi sasa. Kama mwekundu wa Msimbazi Simba anashinda mechi ya kesho, basi hali itakuwa si shwari tena kwa wananchi Young Africans. Ubingwa kwako upoje?
Mimi ubingwa hata yani ubingwa mimi 80% ubingwa ni wa Simba. Ni wa Simba.
Ubingwa GB.
Kwa sababu ligi ni marathon. Umeelewa? Nilishawaambia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Yanga ameenda kiwanja gani kigumu? Umeelewa? Sisi tumeshapita Mbeya. Tayari tushatoka na Prison, tumemfunga na hapa anakuja anachezea. Anakuja Dar es Salaam kesho. Tumeshaenda Kigoma kwa Mashujaa. Yanga Kigoma hajaenda. Tumeshaenda Mwanza, Yanga Mwanza hajaenda na shughuli wewe Azam umeiona kilichomkuta Azam Mwanza. Si umeelewa? Sisi tumeshatoka tumeenda Tabora, Yanga hajaenda Tabora. Yaani hivyo viwanja vyote ni viwanja vya mauaji, Yanga hatoki. Yaani na timu yake Kidevele Kiduka King Kimaraga. Yanga hatoki.
GB, rudia hiki unachokiongea.
Nakwambiaje? Yanga na timu yake Kidevele Kiduka King Kimaraga. Hivyo viwanja ninavyokuambia, Mbeya, Kigoma, Mwanza, Tabora, Yanga hatoki hata kiwanja kimoja. Sasa hizi kiwanja tu cha Dar es Salaam kiko hapa hapa cha ugenini na Yanga kashindwa kutoka. Umeelewa?
Yanga katoka wapi? Kafanikiwa kutoka wapi? Kafanikiwa kutoka wapi? Kagera.
Zidi ya
Kule ametoka zidi ya Kagera. Kagera bado timu yao ilikuwa haiko strong.
unga.
Unga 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 mwana.
Kuna mechi nyingine zidi ya Singida.
Umeelewa? Ehe. Kuna mechi Singida si tushatoka, umeona? Kiwanja cha 5. Hesabu viwanja vizuri. Na watu wote watakaoniangalia wahesabu hivi viwanja. Mbeya moja, Simba ameshatoka na ametoka na pointi 3. Kigoma Simba ameshatoka, ametoka na pointi 3. Mwanza Simba ameshatoka, ametoka na pointi 3. Dodoma Simba ameshatoka, ametoka na pointi 3. Riti Singida Simba ametoka na pointi 3. Tabora cha 6 Simba ametoka na pointi 3. Hivyo viwanja vyote Yanga kapita. Yanga hajapita hata kiwanja kimoja. Yanga hajapita Mbeya, hajapita Mwanza, hajapita Tabora, hajapita Kigoma, hajapita Singida, hajapita Dodoma.
Taswira hii ni taswira gani?
Simba bingwa.
Taswira hii GB 64 2024 2025.
Simba ni bingwa. Simba ni bingwa. Na yule mzee wetu, mzee fulani yule anayejifanya yeye Simba, sawa? Yanga ikipotea anakaa kimya. Simba ikipotea anarudi tena. Nilisema mimi watu wanajifanya sijui nini, sijui kitu gani, Yanga sijui sio bingwa. Haya mmeona sasa Simba unaona ishaanza kupotea. Ndio maana tunasema ligi is a marathon. Sasa sio kwa sababu tunaongea Kiingereza. Ligi ni marathon, maana yake ligi ni mbio ndefu. Marathon, you can't start with the higher speed.
Maana yake nini GB?
Uwezi ukaanza na spidi kubwa. Marathon ni kilomita nyingi. Unatakiwa unaanza taratibu. Marathon mara nyingi anayeshinda ni yule anayekuwa wa mwisho wakati anaanza.
Mashabiki wa Young Africans wanadhani matumaini yao mengi ama maneno mengi sana anasema kwamba huenda Simba alichangia pia kwenye sare ya leo, kwamba wanawaza Simba pia kwenye mechi za Young Africans pia Simba huwa anazicheza mechi zao.
Yanga hii mechi ameipoteza mwenyewe kwa concentration aliyoiweka kwa tukio lilomkuta Simba, especially kwa dada kinani Chasambi. Wao wanatengeneza mabango, mpaka kwenye fulana zao wanavaa Chasambi Chasambi, mwana Simba akipita wanamuita Chasambi. Mambo ni mengi. Sasa wameshindwa kufocus kuhusu maandalizi ya mechi yao. Mpaka msemaji wao yeye kang'ang'ania Chasambi tu Chasambi kwenye mitandao.
Msemaji wa Young Africans
Baada ya wahimize wachezaji wake, baada ya wahimize nani? Mashabiki wake waiombee timu yao dua, wao wameng'ang'ania swala la Chasambi. Sasa wanamsemaji pale. Sasa kiko wapi?
GB,
Kakaa na maoni yake utafikiri labda yani sijui Kobe sijui nani katulia hivi. Anatia huruma.
unauliza kitu wapi?
Yaani kakifungwa kale katoto kanatia huruma mno. Kakishinda ni kajeuri.
Ally Kamwe akifungwa?
Yaani anatia huruma. Umeelewa? Sijui kama leo atakubali kuhojiwa. Maana yule hakubaliki kuhojiwa. Tofauti na Ahmed Ally. Ahmed Ally yeye akishinda yuko vile vile, akifungwa atatia huruma pale pale, akishatoka anaongea na media, basi habari imekwisha.
Mambo ni mengi sana GB 64. Young Africans wanatakiwa itafsiri kwa haraka sana kauli ya Ramovic.
Wewe wanatakiwa tafsiri, watafute game intensity. Na kwa sababu dirisha lishafungwa, Yanga anajiandae na msimu ujao kutengeneza kikosi chao.
Young Africans mchezo unaofuata tena hali ikiwa si shwari, huenda kocha akakaa katika kikaango.
Sidhani kama Pasaka tutakula naye huyu mwalimu. Umeelewa? Sidhani kama Pasaka huyu mwalimu tutakula naye. Mimi Yanga nawafahamu. Afikishi Pasaka huyu.
Tanzania Prisons kesho dimbani GB 64. Imepoteza mechi iliyopita sare ya bila ya 1-1 kule Tanzania kwa raha. Tanzania Prisons wanakuja nyumbani.
Sisi hatuna wasiwasi na Tanzania Prison. Nadhani game itakuwa ngumu kutokana na mtani leo amepotea. Kwa focus yao yote, dua zao zote zitakuwa naye Simba afanye nini? Apotee. Lakini mwisho wa siku Simba ni Simba brother. Simba ni Simba. Huwa hawezi kukubali mtoto wake alale na njaa. Iwe mchana, iwe jua, iwe mvua, lazima awinde akamate mnyama ili watoto wake wakale.
GB, neno moja la mwisho la kumalizia kwenye mchezo wa leo.
Kesho ni siku ya Mpanzu, kesho ni Mpanzu day. Na Mpanzu kesho ndo anaanza kufunga.
Kesho Mpanzu GB.
Anaanza kufunga. Faidika na GB 64 goli kuanzia 2.
Shukrani.
Thanks.